Darsa letu linaendelea katika Suratul Maida, na kwa taufiki ya Allah wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 43, kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wa kaifa yuhakimunaka. Maneno haya Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamkhutubu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wa kaifa yuhakimunaka, vipi Mayahudi wakufanye wewe hakim, vipi Mayahudi wakufanye wewe qadhi. Wa kaifa yuhakimunaka wa indahum taurat, ili hali mbele zao wanacho kitabu cha Taurati. Kitabu cha Taurati min indillahi tabaraka wa taala, fiha, ndani ya hicho kitabu ambacho wamekabidhiwa, fiha hukumu, fiha hudan wa nurun, ndani ya kitabu hicho muna hukumu hizo ambazo wanakuja kukutaka wewe fatwa. Ndani ya kitabu hicho kama watakifata kitawaongoza kuwapatia radhi za Mola wao. Kuja kwao kutaka uamuzi na fatwa na hukumu kwako sio ujio wa kweli, bali ni katika moja ya istihizai na kejeli. Kaifa, vipi? Allah anashangaa, anauliza, wa kaifa, vipi iwe yuhakimunaka, wakufanye wewe hakim, wa indahumu tauratu, mikononi mwao wana kitabu cha Taurati, fiha hudan, ndani ya kitabu hicho kuna muongozo, wa nurun, ndani ya kitabu hicho kuna muangaza, kuna nuru. Yahakumu biha nabiyuna, mitume wote wa kibani Israila wametoa maamuzi ya hukumu mbalimbali kupitia kitabu cha Taurati. Yahakumu biha nabiyuna, manabii wa kibani Israila, kitabu ambacho kilikuwa ndiyo tegemeo lao za kupatikana hukumu za Allah ni kitabu cha Taurati. Waliwakuwa wakiwahukumu akina nani? Alladhina aslamu, walikuwa wanawahukumu wale ambao wameamini na wamekuwa Waislamu. Kitabu hichi cha Taurati mitume yote waliopita ilikuwa ndiyo munamochukuliwa hukumu. Alladhina aslamu, wanaohukumiwa na hukumu zilizomo ndani ya Taurati ni wale walioslimu. Lilladhina hadu, kwa wale Mayahudi, warabbaniyuna wal ahbar, lakini vile vile na wale watu wa Mungu, wana wazuoni wacha Mungu, na wao vitabu hivyo ndio walikuwa wanapata hukumu za Mwenyezi Mungu katika mambo mbalimbali. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, bimastuhufidhu, kwa sababu hao waliopewa ilmu na hao mitume wao ndio wametakiwa kukihifadhi kitabu hicho. Bimastuhfidhu min kitabillahi, kwa sababu wametakiwa kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wakanu alaihi shuhadaa, na wao wamekuwa juu ya kitabu hicho ni mashahidi. Anasema subhanahu wa ta'ala hivyo. Nimeruka. Tayib, yahkumu biha nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyun.
Subhanallah. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurat fiha hukmu Allah, ndani ya Taurati muna hukumu za Allah. Thumma yatawallauna, ndiyo eh? Thumma yatawallauna, kisha wanapuuza, kuzipuuza hukumu za Mwenyezi Mungu ziliyomo ndani ya Taurati. Thumma yatawallauna, kisha wanapuuza. Min ba'di dhalika, baada ya kuwa masala hayo yako wazi ndani ya Taurati. Subhana anasema pamoja na kwamba wanakuja kwako kutaka fatwa, wama ulaika bilmu'minin, hao sio waumini. Kama wangelikuwa waumini, Taurati tayari ishawaelezea nini hukumu wanayotakiwa kuhukumiana, lakini madam wanaiacha Taurati wakajidai kujileta kwako, Allah anasema wamahum bimuuminina, watu hao sio waumini. Tayib, haya ni maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ulaika bilmu'minina ay laisu bimu'minin, hao sio waumini. Liannahum la yu'minuna bikitabihim taurat, wamekosa uaminifu kwa sababu hawaiamini Taurati walioteremshiwa. Liiradhihim anhu, kwa sababu wameipuuza Taurati. Wa an hukumika almuwafiqi lima fihi, na kuzipuuza hukumu zako ambazo zimo ndani ya Taurati. Kwa hivyo watu hao sio waumini. Kwa kukipuuza kitabu cha Taurati, Mayahudi wanapoteza sifa ya imani. Katika sura hiyo hiyo, kwa kuipuuza Qur'ani, watu walioteremshiwa Qur'ani wanapoteza sifa ya imani. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, wama ulaika bilmu'minin. Anasema mwanawazuoni katika kitabu cha tafsiri ya Qur'an kinachoitwa At-Tashil, wa hadha ilzamun lahum, hii ni hoja kwao, lianna man khalafa kitaba Allahi, kwa sababu mtu yoyote atakayekwenda kinyume na maelekezo yaliyokuja katika kitabu cha Allah, wabadalahu, akabadilisha maamuzi yaliyokuja katika kitabu cha Allah, akaamua kutengeneza hukumu na maamuzi yaliyo nje na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fada'awahu al-imani batila, kudai kuwa yeye ni mu'min, madai hayo ni batil. Umeelewa? Katika At-Tashil fi ilmu tanzil anaitafsiri aya hii, maana yake anasema wa hadha ilzamun lahum, hii ni hoja kwao Mayahudi, lianna man khalafa kitaba Allah, kwa sababu anayekwenda kinyume na maelekezo ya kitabu cha Allah, kwa wao Taurati, kwa Manaswara Injili, kwa ummati Muhammadi Qur'ani. Sasa man khalafa kitaba Allahi wabadalahu, akakibadilisha au akazibadilisha hukumu za Allah zilizokuja kupitia vitabu vya Allah, fadaawahu limani, pakamate vizuri hapo, Madai yake mtu ya kudai yeye muumini, maadamu anakwenda kinyume na yaliyokuja na kitabu cha Allah, anakwenda kinyume na hukumu zilizokuja katika kitabu cha Allah, hata kama anadai yeye kuwa ni muumini, fada'awahu limani batila, madai yake ya kusema yeye ni muumini, hayo ni madai batili, hayaswihi hata kidogo. Ili mtu awe muumini aongozane na vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana sijui hapo? Tumeparejea kwa sababu imani ya madai haikubaliwi, imani ya maneno matupu haikubaliwi. Ili mtu awe muumini ni lazima ashikamane na miongozo na mafunzo yaliyokuja katika vitabu vya Allah. Lakini hukumu za Allah ziko kule, sheria za Allah zimewekwa huko, miongozo ya Allah haifanyi kazi. Alafu kuja kudai mtu kuwa yeye ni muumini, madai hayo ni madai batil, madai ambayo hayana mashiko. Tunakwenda pamoja. Thumma madaha taala taurata, kisha Mwenyezi Mungu akaisifu Taurati biannaha nurun, kwamba Taurati ni kitabu ambacho kwa asili yake kilikuwa ni nuru, mwenye kukifuata anafika salama safari yake. Nurun wa dhiyaun, na ni muangaza. Faqala subhanahu wa ta'ala, akasema inna anzalna taurata, sisi tumeiteremsha Taurati, fiha, ndani ya hiyo Taurati, hudan, mwenye kuifuata akaifanyia kazi ataongoka tu. Fihi hudan, ndani ya Taurati mwenye kuiamini kuifuata akaifanyia kazi itamuongoza kumfikisha salama kwa Allah, kama ilivyokuja katika sura ya pili katika aya za mwanzo mwanzo, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina. Kitabu hichi cha Qur'ani wanafaidika nacho wale wacha Mungu, wale wanaoishi na hofu ya Allah. Qur'ani hii ni muongozo itakayowaongoza kuwafikisha salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na hapa Allah anaisifu Taurati, anasema fiha hudan, ndani ya Taurati kuna uongofu, wa nurun, ndani ya Qur'ani kuna nuru na mwangaza. Ai anzalna taurata ala Musa, tumeteremsha Taurati kumteremshia Musa. Fiha bayanun wadihun, ndani ya Qur'ani muna ubainifu wa wazi wazi wa kila linalohitajiwa na mwanadamu. Wa nurun sati'un, ndani ya Taurati kuna nuru yenye kutoa mwangaza. Yakshifu, inayaweka wazi mashtabaha minal ahkami, hukumu ambazo zimefanya kutokufahamika na kujulikanwa, ukizifata katika Taurati ziko wazi. Kwa hivyo Taurati aliyowateremshia Bani Israila ilikuwa inawatosha wana wa Israila kuongoka, lakini wana wa Israila na hasa wale viongozi wao, mashehe zao, kwa kushirikiana na viongozi wa dunia waliamua kuzibadilisha aya, waliamua kubadilisha hukumu kwa sababu ya kuwapendezesha viongozi wao wa dunia. Ikawa baadhi ya aya ima hazisomwi au zikisomwa hazitafsiriwi kwa sababu tu kuna wakubwa fulani, mpaka ikafika mahala fulani suala zima la hukumu ya rajmi ya kupigwa mawe aliyezini likawa kama limefutwa ndani ya Taurati. Kwa sababu gani?
Ilikuwa akizini muheshimiwa yoyote kupigwa mawe inaonekana tabu, lakini akizini mtu wa kawaida huko anapigwa mawe mpaka kufa. Wanyonge na wao wakalalamika, hatimaye hiyo hukumu ikauliwa kiaina. Ndio wanajidai kuja kwa Bwana Mtume kuja kuulizia hukumu ya mzinzi afanywe nini. Ndio Mungu anasema wa kaifa yuhakimunaka wa indahum taurat, vipi wakufanye wewe hakimu wakati mikononi mwao wanayo Taurati, na Taurati hiyo fiha hukumullahi, ndani ya Taurati muna hukumu za Mwenyezi Mungu. Ni hivyo kama unavyoona leo Qur'ani inapotezwa. Qur'ani ziko baadhi ya aya hazisomwi kwa sababu tu ya fulani au akina fulani. Qur'ani imekuwa inawaogopa watu badala ya watu kuwaiogopa Qur'ani. Ndipo tulipofika leo hapo. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kuwaangalia watu. Inna anzalna taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha nabiyuna, manabii wa kibani Israila walikuwa wanapitisha hukumu mbalimbali kwa kutumia Taurati. Alladhina aslamu, wanawahukumu wale Waislamu. Ay yahkumu bitaurati anbiyau bani Israila alladhina nqadu lihukumillah, wanaowahukumu wale waliosalim amri, kuzifuata, kuzikubali, kuziamini hukumu za Mwenyezi Mungu. Lilladhina hadu, katika wale Mayahudi, ay yahkumuna bitaurati lilyahudi wala yakhrujuna an hukumiha, ikawa hawatoki kutokana na hukumu ya Taurati, wala yubadilunaha, wala ikawa hawaibadili, wala yuharifunaha, wala ikawa hawaigeuzi, wakawa wanawahukumu hao. Na Taurati lilladhina hadu, iangalia hapo Taurati lilladhina hadu, hii Taurati ilipelekwa lilladhina hadu, ni kwa Mayahudi peke yao. Lilladhina hadu, kwa wale Mayahudi. Warabbaniyuna wal ahbar, ayil ulamau minhum wal fuqahau, wanawazuoni wa Mungu. Wanawazuoni wako wengi lakini kuna ulamaullah na ulamau dunia, wamesoma wote, na inawezekana ulamau dunia wakawa na ilmu kubwa, lakini ilmu yao wao wameisoma kwa maslahi ya dunia. Sasa rabbaniyuna hawa ni wanawazuoni, lakini wanawazuoni ambao wamesimama pamoja na Mola wao, wal ahbar, na wanasheria wa fiqhi, ayil ulamau minhum wal fuqahau bimastuhfidhu min kitabillah, ay bisababi amri llahi iyahum, walikuwa wakifanya hivyo kwa sababu Mungu aliwaamrisha bihifdhi kitabihi, wakihifadhi kitabu chake, minataharifi watadhyi'i, wasije wakabadilisha kitu wala wasije wakanyongesha kitu. Na sisi ndivyo tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, tusibadilishe kitu wala tusinyongeshe kitu kwa kumwangalia mtu au kwa kuwaangalia watu. Qur'ani isomeshwe, izungumzwe, itafsiriwe kama alivyoagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wakanu alaihi shuhadaa, na hao wanawazuoni rabbaniyuna wal ahbar Walikuwa juu ya hiyo Taurati shuhadaa, wao ndio wasimamizi, mashahidi wa kuilinda na kuisimamia. Ai ruqabaa, walikuwa ndio wasimamizi, wafuatiliaji lialla yubaddala, ili Taurati isibadilishwe, wayughayyara, na isigeuzwe. Fala takhshau nnasa, Waislamu wakaambiwa wale viongozi wa Kiyahudi, Waislamu Mayahudi wakaambiwa na Mola wao, fala takhshau nnasa, katika hukumu za Mwenyezi Mungu, katika da'wa za Mwenyezi Mungu, fala takhshau nnasa, msiwaogope watu, msiwaogope watu. Fala takhshau nnasa, msiwaogope watu. Wakhshauni, niogopeni mimi. Allah anasema aila takhafu, msiogope ya ulama alyahudi, enyi wanawazuoni wa Kiyahudi, annasa, msiwaogope watu. Fi idhhari ma indakum, msiwaogope watu katika kuyadhihirisha na kuyaweka wazi yale yaliyoandikwa ndani ya vitabu vyenu, min naati Muhammadin, kama vile sifa za Mtume Muhammadi, ukweli wa Mtume Muhammadi, warajmi, hukumu hizo za kupigwa mawe. Bal khafuni, bali niogope mimi, fi kitimani dhalika, katika kuficha hayo muliotakiwa msiyafiche, niogopeni mimi. Maneno haya walikuwa wanaambiwa wana wa Israila, lakini maneno haya anayazungumza Allah subhana, kuwazungumza wana wa Israila waliokuwapo katika zama za Nabii Muhammad, ambao wametoka katika maagizo haya ya kwamba wasiwaogope watu, wamuogope Mungu, wasiogope kusema chochote kinachomuhusu mbele ya yoyote. Maana yake nini? Maana yake Mayahudi baada ya kuondoka wale mabwana Rabbaniyuna, wale ahbari, khalafa min ba'dihim khalfun, wakaja wale sasa machipukizi wakorofi wenyewe wakaanza na lipi? Adha'u salata. Jambo la kwanza swala wakaitupilia mbali. Jambo la pili watabau shahawati, wakaongozwa sasa na matamanio. Taurati wakaiweka huko, lile ambalo wanaliona litakuwa kikwazo katika maisha yao wanaliweka huko, hata kama ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, na lile jambo litakalowasogeza kwa viongozi wa dunia ikawa wanalipigia upatu ili wawe karibu na viongozi wa dunia kwa ajili ya kupata maslahi ya dunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawazungumza wana wa Israila hawa ambao wamekuja baadaye, adha'u salata wattaba'u shahawati, fasayalqauna ghayya, watu hawa watakwenda kupambana na moto wa Jahannam. Kwa hivyo mwana wazuoni yoyote ambaye anaogopa kuitafsiri Qur'ani ya Mungu au anaitafsiri kwa sababu ya kumpalilia mtu hata kama hapaliliki, kwa sababu tu ya kujipendekeza kwake, au aya fulani isisomwe mbele ya fulani, fasaufa yalqauna ghayya, kama ilivyokuwa kwa Mayahudi alladhina adha'u salata wattaba'u shahawati, ambao walitupilia mbali swala wakafuata matamanio ya nafsi baada ya kuongozwa na kitabu walicholetewa ambacho Mungu anasema fiha nurun hudan wa nurun, ndani ya hicho kitabu. Tayib, lilladhina hadu, Taurati Mungu aliileta kwa watu maalum. Manhum alladhina hadu, ni Mayahudi peke yao. Ay yahkumuna bitaurati lilyahudi la yakhrujuna an hukumiha, Wasije wakatoka wakawa nje ya hukumu ya Taurati. Wala yubadilunaha, wala wasibadilishe hukumu ya Taurati. Wala yuharifunaha, wala wasigeuze hukumu yoyote iliyokuja ndani ya Taurati, kwa sababu sisi ni wa Mungu, Taurati ni ya Mungu, Qur'ani ni ya Mungu. Hivyo basi hukumu alizoziweka Mungu ndani ya Qur'ani ndiyo hukumu zinazokwenda sambamba na sisi wenyewe wanadamu viumbe wa Mungu. Kwa hivyo hukumu yoyote itakayokuwa nje ya Qur'ani kwa mujibu wa Qur'ani, hukumu hiyo ni batili. Na mahakama yoyote itakayohukumu kinyume na Qur'ani, mahakama hiyo kwa mujibu wa Qur'ani ni batil, na kesi hiyo bado haijahukumiwa na itakuja kuhukumiwa siku ya Kiyama. Alafu huyo aliyefanya ujasiri akawahukumu watu nje ya Qur'ani atakuja kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani alikupa ujasiri uwahukumu waja wangu kwa hukumu ambazo mimi sikuzisema hukumu hizo zitumiwe kwa waja wangu? Tunafahamiana? Tunaizungumza Qur'ani na Uislamu, tunaizungumza dini na sheria. Tukitoka ndani ya darasa letu, wewe huko tena, hiyo ni khiari yako, lakini tunakwambia ndani ya darasa letu hakuna hukumu iliyo sahihi, iliyo halali, inayokubaliwa iliyo nje ya Qur'ani. Waman lam yahkum bima anzala Allah, na mtu ambaye atafanya kibri akawahukumu watu nje na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, faulaika humul kafirun, hao ni watu waliokufuru, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawachukulia hatua. Kwa nini waliziona hukumu za Mwenyezi Mungu hazifai kwa watu wa Mwenyezi Mungu? Kwa nini wasitengeneze watu wao alafu wakawatengenezea hukumu zao? Tumefahamiana? Tayib. Fala takhshau nnasa, ili ni agizo la Mwenyezi Mungu, usimtukane mtu, usimlenge mtu, lakini katika kufikisha dawa ya Mwenyezi Mungu, fala takhshau nnasa, musiwaogope watu, wakhshauni, niogopeni mimi. Hili ni agizo la Allah Mola wetu, anatuambia la takhafu ya ulama alyahude, musiogope wanawazuoni wa Kiyahudi, annasa, musiwaogope watu, fi idhhari ma indakum, katika kudhihirisha kile kitabu ambacho Mungu amewakabidhini nyinyi katika mikono yenu. Musiogope minaati Muhammadin warajmi, na hukumu za kupigwa mawe wazinzi, bal khafu minni, niogopeni mimi, fiktimani dhalika, ikiwa mtazificha hukumu hizo muniogope, ntawaadhibu. Wala tashtaru, agizo la pili. Agizo la kwanza fala takhshau nnasa, agizo la pili wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msizibadilishe aya zangu, tafsiri zake, miongozo yake, kwa kumteweza mtu fulani ili mupate maslahi machache ya dunia, msije mkafanya hivyo. Na hili kama kwamba Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazungumza pia na ummati Muhammadi moja kwa moja. Anasema wala tashtaru biayati, lugha nyingine, msiziuze aya zangu, msizifanye Qur'ani aya za Mungu ndiyo mahala pa kupata chajio chenu. Ikawa mtu anaogopa akitafsiri vingine, inawezekana nafasi aliyonayo akaambiwa, we tafsiri zako ngumu kiasi hichi, kaa pembeni.
Sasa aya za Mungu zisifanywe kitega uchumi. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, anasema hivyo Allah, ay la tastabdilu biayati, msibadilishe kwa aya zangu hutama dunia, kwa kupata mapato haya ya kidunia. Haya mapato ya kidunia, hata kama utakuwa unakula mapema kiasi gani, hata kama utakuwa na gari lenye thamani gani, hata kama utakuwa na jumba la kiasi gani, Allah anasema ma indakum yanfadu. Eleweni neema hizo za kidunia mlizo nazo zina mwisho wake hizo. Yamfadu. Kuna wangapi walikuwa na vyeo vikubwa vikubwa, mwisho tukawa tunawaona wanatembea mabarabarani, wamepoteza network, hawajui hata wanakwenda wapi maskini. Ma indakum yamfadu, neema mlizo nazo za kidunia zina mwisho, hizo zitamaliza. Acha kuiuza dini yako kwa ajili ya dunia. Acha kuiuza Qur'ani ya Mungu kwa ajili ya dunia. Wama inda Allahi baqin, neema alizoziandaa Allah subhana kwa wenye kushikamana na amri zake ni za milele. Usiuze utu wako, usiuze utu wako. Kuna watu walikaa katika nafasi wakadhani wamehamia hapo, lakini hawakujua watilka, Mwenyezi Mungu anasema watilka al-ayyam nudawiluha, hizi ni siku zinazunguka. Ikikupitia zamu na wewe unaweza ukawaona watu wote kama wajinga. Ushafahamu eh? Kama wajinga fulani vile, kumbe Mungu kakuzungushia ile zamu na wewe. Usidhani imeganda kwako, inazunguka eh? Ikisha kukupita nafasi yako, hii dunia ni kama zile mbio za kupokelezana vijiti. Ushafahamu? Wewe utakimbia, ukifika mahala unamkabidhi mwenzio kijiti. Ukitaka ni hivyo, hukutaka ni hivyo. Usiuze dini yako.